Leo ambapo tunatazama jeshi la polisi nchini limejipanga vipi katika kuhakikisha sikukuu ya Eid al-Fitri inasherehekewa kwa amani na utulivu. Na tayari niko na mgeni hapa, Bwana Abel Swai ASP, mrakibu msaidizi wa polisi. Nikukaribishe sana afande. Ni sahihi nikisema afande?
Asante sana. Ni sahihi kabisa.
Hebu tuanze kutazama jeshi la polisi nchini limejipanga vipi katika kuhakikisha kwamba sikukuu ya Eid al-Fitri inasherehekewa kwa amani, utulivu na usalama, ikizingatiwa kwamba kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio kadha ya kihalifu.
Asante sana ndugu mtangazaji, pia mtazamaji wangu wa TV Azam. Niseme kwamba usalama upo na jeshi la polisi nchi nzima kumekuwa na mpango kazi madhubuti katika maeneo mbalimbali, hususan kikosi cha usalama barabarani, kuhakikisha kwamba vyombo vyote vya moto vitaenda kama ambavyo imekusudiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Lakini pengine niweze kuwajuza wazazi, walezi na wenye mapenzi mema kwamba jeshi la polisi limepewa majukumu ya kusimamia usalama, utulivu, amani na pia kutoa maelekezo na vibali mbalimbali na maonyo kwamba pengine jambo hili si jema, kwa hiyo watu waepukane nalo. Kwa hiyo hayo ni matangazo au maelekezo ambayo yanatolewa na jeshi la polisi mikoa yote na pia makao makuu ya jeshi la polisi, kwamba wananchi, labda kipindi hiki ambacho tulicho nacho, ni kweli wenzetu Waislamu mlikuwa na mwezi mtukufu kwa maana ya kumrejea Mwenyezi Mungu kwa mambo mbalimbali ambayo pengine katika kutimiza nguzo au sheria za Mwenyezi Mungu tumeenda ndivyo sivyo. Tunakuwa sasa kipindi hiki tunamrejea. Kwa hiyo ni kipindi cha kufanya tathmini kwamba pengine katika mwezi huu wote ni lipi ambalo pengine sikuweza kufikia yale malengo ambayo nimekusudia katika kufanya toba, katika kuomba msamaha, katika kumrejea Mwenyezi Mungu na amri zake. Kwa hivyo ni kipindi cha utulivu, kipindi ambacho sasa familia zinakaa mahali tulivu nyumbani, mahali ambapo wanaweza kukaa, pengine kulikuwa na misongamano au misukosuko au ugomvi, lakini kwa sababu kipindi hiki tumekaa tukaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, atujalie neema, atujalie tuwe na mashirikiano mazuri katika jamii au katika familia. Basi ndio kipindi sasa cha kukutana, kukaa mahali mkaongea hili na lile, mkaona kwamba pale tulipokuwa tumesigana sasa ndio mahali sasa pa kukaa, kwa sababu tushaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio kipindi hasa kizuri, sio kipindi cha kurukaruka, sio kipindi cha kwenda bichi, sio kipindi cha kwenda sijui kwenye toto show. Hapana, ni kipindi cha utulivu, kipindi cha kukaa nyumbani na kuangalia wapi ambapo tumekwama, wapi ambapo hatukuweza kufanya vizuri, ili basi yale ambayo pengine katika kipindi cha nyuma tulienda ndivyo sivyo, tuweze kumrejea Mwenyezi Mungu. Yale ambayo tunaona kwamba ni mazuri tuweze kuyafanya, yale mabaya tuweze kuepukana nayo. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi ndio maana jeshi la polisi ambalo lina dhamana ya kuangalia usalama, utulivu, amani na mashirikiano, na kuona kwamba yale maelekezo tunayoyatoa kwa jamii, basi ni vizuri kila jamii husika iweze kufuatilia na kuona kwamba kwa nini jeshi letu la polisi linazungumza hivi, kwa sababu kama ambavyo umesema kumekuwa na matukio ya hapa na pale ambayo sasa pengine wamekuwa na hofu, lakini niseme kwamba hiyo hofu waondokane nayo. Jeshi la polisi limejipanga vizuri na linasimamia. Kwa hiyo ni vizuri pale ambapo sasa mnaelekezwa kwamba msifanye vile, msifanye. Na hasa sasa katika matumizi sahihi ya barabara, wako wengine sasa wamefika mahali wakawaruhusu hata watoto wao kwenda beach au kujiorganize, wanapanda vigari, wanajazana mle, wanaenda beach, jambo ambalo sasa pengine hata kule wanakokwenda wale watoto wa rika kuanzia miaka 0 mpaka miaka 16 unakuta wako wenyewe bado hawajawa na maamuzi ya busara ya kujua kwamba jema na baya, lakini huko pengine yatatokea mambo ambayo sio. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tunasema kwamba ni vizuri vitendo na matendo hayo ambayo sasa pengine wazazi, walezi na wale wenye mapenzi mema wasiruhusu watoto ambao ni wadogo kwenda maeneo ambayo sasa hawana usaidizi wa wale wenye uelewa, hasa wakitumia vyombo vya moto na kujazana mle. Wakae maeneo ambayo ni salama, maeneo ambayo sasa tunahakika kwamba katika mitaa na barabara mbalimbali Jeshi la polisi litakuwa na doria katika maeneo hayo na kuhakikisha kwamba utulivu na amani unaendelea kuwepo hata mwisho na kuendelea baada ya sherehe hizi za Eid.
Asante kwa maelezo yako hayo marefu kabisa ambayo yamebeba karibia kila kitu ambacho nilitaraji tungeweza kuzungumza. Na tumeona sasa umeizungumzia hofu katika mazungumzo yako kwamba baadhi ya wananchi wanaweza kuwa na hofu kutokana na matukio yaliyotokea, ile swala la stakishari na mengine kadha ambayo yamekuwa yakilikumba taifa letu. Sasa kwa maana ya kwamba jeshi limeweka mpango mkakati, ni kwa namna gani ushiriki wa wananchi umekuwepo hapa ili kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa na utambuzi wa kile ambacho tayari jeshi limeweza kukiweka kama mipango ambayo itaweza kulinda usalama, ikiwa ni katika ile dhana nzima ya polisi jamii na ulinzi shirikishi?
Ni kweli ndugu mtangazaji na mtazamaji wetu, niseme kwamba polisi ni rafiki wa watu wote. Ni wakati sasa pale ambapo katika jamii husika, kila jamii na tamaduni zake, lakini niseme kwamba pale ulipo umeona jambo ambalo si la kawaida, umekuwa na mashaka nalo, wasiliana na jeshi la polisi kwa kutumia simu namba 0682887722. Hata pale ambapo uko kwenye vyombo vya usafiri, pengine umejua na hofu tu ghafla ukaona kwamba pengine mwenendo wa huyu dereva si salama, unaweza kuhatarisha maisha yetu, ni vizuri pia ukaweza kutujuza kwa kupitia simu namba 0800 75 75 75. Na inawezekana kwamba sasa najua kwamba Watanzania wengi mna simu za mkononi ambazo zina kamera. Kwa hiyo ni vizuri hata tukio ambalo unaliona kwamba sasa unaliona kwamba linaleta mashaka au linaweza likahatarisha maisha ya watu, hata dereva anaendesha ndivyo sivyo, vitendo vyote ambavyo vinaashiria hatari, ni vizuri ukatujuza kwa kupitia hizo simu ambazo nimekwisha zitaja, ili sisi sote kwa pamoja tuweze kuwa pamoja. Jeshi la polisi linahitaji taarifa. Taarifa tukiipata mapema tutaifanyia kazi kwa wakati, kwa sababu mtandao wetu ni mkubwa, kwamba tayari umewasiliana na control room, umemwambia kwamba mahali fulani kuna 1 2 3, na sisi tayari tutajua ni wapi. Kama umetoa maelekezo vizuri kwamba labda uko mahali fulani, tayari mkuu wa polisi wa wilaya, yaani OCD, anajua ni wapi ameweka mipango kazi yake, askari wake wako mahali gani rahisi au karibu na eneo la tukio au mahali ambapo wewe unahitaji msaada. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo haraka ndiko kutakakopelekea msaada upatikane kwa wakati, badala ya kukaa na kuanza kujadiliana na kuchukua muda mrefu, jambo ambalo sasa pengine linaendelea kuleta madhara kwa jamii au wale wahusika katika eneo husika.